La Bwana libarikiwe. Mtumishi wako Benjamin Mahega, nimekuja mbele zako. Cha kwanza nimekuja mbele zako kutoa shukrani zangu kwa wale ambao mmeipokea nyimbo ya upendo. Kweli ni mmeipokea kwa furaha sana, nimefurahi na ni nyimbo ambayo kwa kweli imegusa watu wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Ni nyimbo ambayo Mungu alinitumia kuiandika na kuifikisha kwa jamii. Ni nyimbo ambayo inazungumzia upendo. Kwa sasa ina kama wiki ambapo imegusa sana mioyo ya watu na watu wengi sana wameisikiliza kutoka nchi mbalimbali na maeneo mbalimbali ya Tanzania. Kweli namshukuru Mungu kwa viwango hivyo. Namshukuru Mungu sana kwa hatua ambayo nimeipiga au Mungu ameinua kupitia nyimbo zangu ya upendo. Nilikuwa nataka tu nizungumze kupitia nyimbo ya upendo. Tayari ipo hewani video yake. Nilitanguliza kutoa audio, lakini tayari tumeshaachia video, ipo hewani hadi muda huu tunapozungumza. Inaitwa Benjamin Mahega Upendo. Sasa leo nimekuja na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu Yohana Saidi. Nipo naye hapa mahali hapa. Nataka ni na yeye atuelezee kuhusiana na nyimbo ya upendo. Kwake yeye ameionaje na ameisikilizaje na amebarikiwa kwa hatua gani kupitia nyimbo ya upendo. Mtumishi, karibu Tanzania na watu wengi wanakusikiliza. Karibu zungumza machache.
Asante, asante, asante sana, asante sana. Mimi kabla ya yote nimshukuru Mungu kwa kweli kwa neema hii na kibali alichotupa.
Amen.
Alafu tumekutana na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu mzuri, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Amina.
Amen.
Mimi kwa kweli kibinafsi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake, amemtumia kama chombo. Amina.
Amen.
Amemtumia kama chombo kufikisha ujumbe katika jamii. Amina.
Amen.
Wote tumeitwa na Mungu, sio tumfikishie ujumbe Mungu. Ujumbe Mungu anatupa tuwafikishie wana nini? Wanajamii. Amina.
Amen.
Ambayo wanajamii tayakuta huku tuyatengeneze, maana Mungu anapokupa ujumbe anakupa na jinsi ya kufanya kutengeneza, alafu anamsikiliza tena Mungu. Amina.
Amen.
Kwa kweli nyimbo ya upendo ni nyimbo ambayo ni mwenyewe imenigusa kimaisha. Amina. Alafu nashangaa jambo la ajabu sana, imegusa sana watu wengi. Amina.
Amen.
Sio Tanzania tu, fuatilia hadi nje mipaka ya Tanzania, watu wamefuatilia. Kwa hiyo mimi niseme labda ni ile hali amegusa jamii. Kuna nini niseme, kuna kipande ameimba kwamba kuna watu wengine wanalala njaa, wengine chakula wafanyaje, wana huo ubeti huo umegusa sana jamii.
Wanamwaga chakula.
Amina. Imegusa sana jamii, ndio maana unakuta like nyingi na comedy nyingi. Amina. Kwa hiyo ni Mungu amemtumia, ndio maana waimbaji wengi wa nyimbo za Injili, na ili naomba ni wanisikilize, waimbaji wengi wa nyimbo za Injili tunaisahau jamii. Amina. Bali sisi tunajisifu kwa Bwana. Amina. Yaani sisi tunajipendeza kupitia kwa Bwana kwamba sisi tunaweza, lakini jamii tunafanyaje?
Sawa.
Sawa, msifuni Bwana kwa vinanda na vinubi. Tunamsifu jina la Bwana, ambapo jamii katika matendo mnayowafundisha wakiyatimiliza kuyatenda, wanamsifu Bwana kwa pamoja. Wasanii wengi wa nyimbo za nyimbo za Injili wanasahau sana jamii. Unaona? Wanasahau jamii, wanasahau kwamba Yesu aliwaambia kwamba nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Utawafanyia bila kufikishia ujumbe, utawafanyia bila kuwafundisha.
Amen.
Amina. Kwa hiyo kupitia hii nyimbo, ndugu zangu, kwa kweli ni Mungu aliyetenda, sio kwa kinywa chake, mawazo yake. Mimi nahisi labda hata kuifikiria, labda alipofika studio Mungu akashusha mafuta ya baraka.
Amen.
Amina. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ni nzuri sana kwa kweli, na ukiifuatia katika ile nyimbo ina mafuta na itakufundisha na itakujenga zaidi na utabarikiwa kupitia nyimbo.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana, akuinue kupitia nyimbo.
Amen. Amina.
Amina sana.
Ndugu zangu wa Tanzania, kama ulivyomsikiliza ni mtumishi wa Mungu Yohana Saidi. Tuko naye tunafanya huduma. Tuko naye na ni mtumishi ambaye na yeye Mungu amempa kibali cha kuhubiri, cha kufundisha. Ukiangalia hapo kwa chini kwenye chaneli yangu ya Benjamin Mahega kwa chini kuna mahubiri yake. Kuna mahubiri alizungumza na Elinda Moyo.
Linda moyo.
Kwa hiyo ukiangalia hapo kwa chini yupo Na bango lake lina moto kama vile nyumba imeungua fulani hivi. Kushuka tu hapo chini kwenye chaneli yangu utakutana naye, utamsikiliza, utabarikiwa kupitia ujumbe ambao aliuachia au Mungu aliyomtumia. Lakini pia kaa karibu sana na chaneli yangu, chaneli ya Benjamin Mahega, ambayo itakuwa inakuletea vipindi vingi vya Injili pamoja na nyimbo na mahubiri na vitu vingi sana vinavyoelezea wokovu na kukaa katika misingi ya imani. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuna mengi sana ya kuzungumza.